Na sisi ni watu wa Mungu ambayo wanajua amani.
Let's now take you to the county of Kisii. Deputy President William Ruto has urged the Inspector General of Police, Hilary Mutyambai, to turn down politically leaning assignments. Ruto was in the county of Kisii to preside over a boda boda and mama mboga event, challenged the Inspector General as well as other public servants to avoid being used by politicians. Before his arrival, there were running battles as rival boda boda groups clashed over the visit, forcing the police to use tear gas to disperse them. Here's KTN's Kevin Ogutu with today's drama from Kisii.
Thursday morning, and the streets of Kisii town were chaotic. A section of the youth in the town were opposed to the impending visit by the deputy president, who was scheduled to oversee a funds drive for boda boda operators in Nyanchwa and Nyamarambe areas.
Ndio maana tumesema leo hatutaki mchezo, tukiita kiongozi wetu atusaidie, wasituinterview. Wamekula pesa yetu sana. Sasa kuna viongozi wawili watatu hii town wanajaribu kuleta vurugu hapa, ndio mheshimiwa asikuja hapa. Tunakaribisha mheshimiwa, tunakuhitaji hapa. Kuja anytime you are free.
Undeterred by the events preceding his visit, Deputy President William Ruto had a heroic welcome in Kisii town, with crowds having no regard for social distancing or wearing of masks. And the first to be attacked were politicians using the provincial administration to achieve their ends.
Tumewaonyesha wale ambao wanataka kutumia rasilimali za county ama rasilimali za provincial administration vibaya, ati wananunua vijana wapigane, tuwaambie shame on you. Hizo pesa ambayo mnatoa, kwendeni patia mama mboga wako na shida kubwa, waendelee na biashara, ama pelekeni kwa bodaboda wako na shida, ama saidieni vijana ambao hawana chakula.
Also in the line of attack was the Inspector General of Police, Hilary Mutyambai, for using the police to achieve political goals.
Hii kupiga risasi mahali wananchi wako, unapiga risasi ya kufanya kitu gani? Sijui kama tunaelewana. Tunataka kila mtu aheshimiwe, afanye kazi mahali pake. Tunataka askari waendelee na kulinda usalama. Tunataka provincial administration wasimamie mambo ya usalama na utendakazi ya serikali. Wale wanasiasa wanataka kushindana, wawachane na polisi, wawachane na provincial administration, wakuje kiwanja, wakutane na mimi.
But the statement comes at a time politicians allied to him were on the receiving end over their verbal attacks against President Uhuru Kenyatta and his family. The most recent case being that of Emurua Dikirr Member of Parliament Johana Ng'eno, who was today released on a 1 million shillings cash bail.
Siasa yetu ni ya amani. Wale ambao wanataka kutukana wengine, sisi hatupigi hiyo siasa. Hata hapa Kisii mnasikia maneno mingi, lakini umesikia nikitukana Ongwae? Mimi situkani Ongwae kwa sababu viongozi huchaguliwa na Mungu.
Let's take a quick commercial break here on KTN.